Naam, mpenzi mtazamaji wa hii hapa TV yako pendwa kabisa MVY TV, TV ambayo ipo kwa ajili ya kukuhabarisha juu ya misingi na mikakati ya elimu ya shule ya Mwilamvya Sekondari na Mwilamvya English Medium. Na hii hapa ni MVY TV, tunapatikana Instagram kwa MVY TV, lakini pia tunapatikana YouTube kwa MVY TV. Karibu sana uweze kusubscribe na ili tuweze kushare story tofauti tofauti juu ya shule. Lakini pia nikujuze mtu wangu wa nguvu kwamba leo niko hapa Mwilamvya Sekondari ambapo kuna mahafali yanafanyika ya kidato cha sita. Nitakujuza hatua kwa hatua ili tuweze kujua kwamba ni kipi ambacho kimejili siku hii ya leo hapa Mwilamvya Sekondari. Tunakukaribisha sana ili tuwe familia moja, tuweze kuokoa kizazi ambacho kiko nje kinachotamani elimu bora. Karibu sana Mwilamvya Secondary School, na hii hapa itakuwa ni TV itakayowakilisha moja kwa moja shughuli na mikakati yote ya shule ya sekondari ya Mwilamvya. Karibu sana mtazamaji wa MVY TV.
Sisi hapa na tunaweza tukatumia vyanzo tofauti kupata moto kwa bila hata kutumia kiberiti. Kwa hiyo wewe uliyeko hapa karibu, tunataka kukuonyesha kwamba hata kama huna kiberiti usilale njaa. Vitu vingi vinaweza vikakusaidia kuwasha moto kama unavyo ukaona.
Asante sana. Sasa kama
Mgeni rasmi, hapa tulipo ni form 5 students wa Mwilamvya. Tupo hapa kuonyesha namna gani tunaweza kuonyesha siphon action. Siphon action ni ile action ambayo unaweza kuipata pale unapo move a certain amount of fluid from one place to another or from one container to another.
On this siphon action is just a tube, or can be a glass tube, or can be a rubber tube, where it's made purposely to shift the certain liquid or certain fluid from one place to another. This is helpful when and applicable to some in our domestic areas where you can shift the small amount of fluid from one container to another without having the wastage of that fluid. So I'll take this siphon, this is called a siphon, just a tube or a glass tube, where I'll put in this trough, then the liquid which is there will be transferred from here without using any pressure, just the application of hydrostatic, the pressure which is at the base of this trough.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni tube ambayo anaenda kuiweka katika container ambayo imecontain maji. Anaonyesha namna gani maji yanaweza kutoka kuanzia kwenye hiyo container kwenda container jingine pasipo kumwagika mwagika.
Asante. Force gani ambayo inatumika?
When you talk about the force, it is just the, as we know that the force and the pressure depend on the depth of the container.
Is it adhesive or cohesive?
Inaitwa ni freestyle interest.